Hivyo ndugu yangu, yule kaka yetu yule sio bure. Pale kuna kitu. Yaani kama nikarogwa basi karogwa kafunikwa ngi. Na kama ni uchawi basi ni 2025.
Sio 25 huu. Na hisi tu anaenda ule wa mbele wa 30.
We.
Kwa sababu sio kaka kwa kutokusikia vile. Mtu hatuelewi, hatuamini kwa jambo lolote. Yaani yeye na mke wake.
Umeona eh?
Sio kampa limbwata yule.
Yaani mtoto kabisa naona mtoto bado analipa, lakini ukiangalia sura yake ndugu yangu, sura imejikunja maana sura ya kizee. Kwa sababu ya uchawi huo. Hmm? Yaani yule kama nikurogwa basi karogwa tena. Yaani yule kapewa nyama ya makalio yule.
Ah, shoga yangu.
Hivi unaona ndugu yangu jamani. Kaka yetu yule alikuwa anatusaidia yule.
Ila kweli.
Ukimlilia shida fasta tu nakusaidia. Lakini sasa hivi hata wewe ndo unalia na garagara ndo kwanza nakupisha.
Nani kweli ndugu yangu unachokisema? Maana mtoto wa 2000 yule hakuna alichoshindwa. Si kwa uchawi, si kwa umalaya.
Wana mambo wale.
Amemweka, amemkurugia kurugia, akamweka mfunika kaka yetu. Hana hata pa kwenda.
We.
Mtoto mdogo lakini ana mambo makubwa, yani simpendi.
Alafu sasa kingine.
Unajua kazi ya kushindwa kulala usiku nayo mbaya sana.
We.
Mchana kutwa hulali, usiku nako hulali.
Hey.
Unafanya kazi ya kudangadanga tu, mara uko hapa wala uko hapa. Alivyomfunika kakangu vile anavyomrukaruka akiwa anaenda kwenye mambo yake ndo kabisa.
Yaani kama kafanikiwa kumloga kaka yetu basi ndio huyo mmoja.
Sijakwambia kitu shoga yangu.
Hata mgusi tena mtu mwingine. Yaani hapo ndo kashafunga funika ngi.
Nakwambia kumbe ndio maana juzi ile alikuja na kibakuli. Wifi, hey, shika. Nikamwambia huko huko.
Kana kibakuli cha nini tena?
Cha kinyama sijui.
Nyama
Nyama shoga yangu, nyama.
toba lailai.
Kwa shilingi ngapi anaachiwa na mkaka hadi aniletee mimi nyama tena paja.
Mtume
Yaani hapo nakwambia shoga yangu utahadhari. La sivyo udugu wetu tutasambaratika mmoja badala ya mwingine. Yule yule alolieka zombi, sio sisi.
mkejina anapangusa na ndakugusa pabaya. Kama kamloga ndugu yetu basi ni yule yule, lakini sisi ndugu yangu tuamke.
Ataliroga hilo hilo zombi lake lilokosa pa kwenda.
Ndio kilichobaki.
Kaliweka yeye tu katika ukoo wetu, sio wote.
Lisha hivi ndugu yangu, yule Masharifu namuelewa kweli? Hmm?
Kwa nini tena mama?
Kila shughuli lazima akate kijola. Ushakuona ndani kwake.
Una nini?
Hey. Nakwambia kigoroa kwenye chapati, lakini kila shughuli hiyo lazima akate. Sisi nashinda kumuelewa. Zile za vijana zingi changa changa zile angenunua godoro tu la maana.
Jamani, mawifi zangu hao. Za siku. Wifi za siku nyingi. Naona mnachambua mbaazi. Jamani.
Kwani wewe vipi? Umetumwa?
Jamani.
Tumekupigia simu sisi? Eh?
Nawasaidia tu mawifi zangu.
Usaidie tumekuomba sisi. Mtizame vipi?
Umekuja naona umekuja na uchawi wako kutoka kwenye kuweka huko kwenye mbaazi. Una taa haya, una uchawi wa live wewe, mtoto mdogo, una taa aibu.
Jamani. Ngoja hebu wekeni hapa basi ninyi.
Unaona sasa ndugu yangu, mimi kiasi naambia kachawi. Eh? Kwanza umefuata nini kwanza nyumbani kwetu? Mtizame kwanza. Uncha chefu chefu.
Jamani wifi. Mbona umekaa chini? Si ungeniambia nikuletee tu kitu ukalie.
Ah, sijali mke wangu. Nishafika hapa.
Haya sawa.
Mm.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona uko hivyo leo?
Hapana, nipo sawa tu mke wangu, wala hakuna hofu yoyote.
Sijakuzoea hivyo mume wangu.
Niko kawaida.
Pole na kazi.
Nishapoa mke wangu. Ila Maua, subiri kidogo.
Mume wangu. Unaumiza kichwa.
Shangazi, unauma? Shangazi, kaanguka. Kaanguka, kaanguka, shangazi. Hivi baba, kwa nini sasa hivi kina shangazi hawaji nyumbani?
Mwanangu, ukiona hao hawaji nyumbani, hawajapata muda wa kuja hapa. Watakuja.
Hapo tu muda wamekosa. Hapo katikati kuna kitu sio bure.
Hicho kitu ndo tunataka tukijue sasa hivi. Maana baada ya kula unaanza kuongea, ho kuna kitu, kitu gani hicho? Una maneno wewe.
Unajua baba, kuanzia mama kaolewa hapa nyumbani, kina shangazi ndo koma kuja.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Ina maana unamaanisha mimi toka nilivyoingia hapa ndo shangazi zako asije? Mimi nimewakataza shangazi zako asije hapa? Nimewashika miguu? Eh? Wewe mtoto mbona unaongea sana wewe? Ushanikata kabisa na hamu ya kula. Yaani tukianza kula una maneno hadi basi. Basi kula wewe ulizike sasa. Mimi mtoto mwingine bwana. Jamani. Ah.
Alafu mwanangu, na maneno sana. Muda wa kula maneno ya nini sasa? Eh? Basi, hebu endelea kula wewe.
Hey dada. Shikamoo shangazi.
Shika yako kama ni mali.
Shangazi.
Umekuja kumaliza tena?
Shangazi, mimi ni mloge shangazi.
Ndugu yangu, yule wa kutoka ndani hali yake ni mbaya sana.
Tu maskini.
Huyu mtoto sio mzuri kabisa.
Alafu dada Mwanangu wewe sio mchawi, ila mchawi mamako huko.
Kaa naye mbali. Mambo yake sio madogo huyu. Huyu mtoto ni mchawi balaa. Nashindwa hata kuelewa sijui uchawi uko upewa na nani. Umepewa na wazazi wako. Eh?
Ndio mimi naonekana mchawi shangazi mimi.
Ndio.
Usikuta analisishwa na mama yao eh?
Kapewa uchawi kutoka na mama yake kula, akaona aje ufanye huku. Sasa alivyoona kazidiwa akaona akimbie. Lele, yaani mdogo wangu sio mtu kabisa. Mwangalia anavyosikitisha. Yaani ajifanya mtoto mwenye huruma, lakini hakuna fisadi mkubwa kama huyu. Yaani nashindwa hata sasa ukimuua ili iweje?
Ah, peleka uchawi mani kwenu.